Ni mchaka mchaka kuelekea Oktoba 29 uchaguzi mkuu. Anayeripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Arusha kupitia Chama cha Mapinduzi Martha Gido ameendelea na kampeni za kuomba kura kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya urais, ubunge na madiwani kwa njia ya kukutana na makundi mbalimbali yenye ushawishi kwenye jamii na kuwafafanulia ni kwa nini wachague wagombea hao. Na leo hii amekutana na kundi la waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda na bajaji wa jiji la Arusha na kueleza sababu nyingi za kumchagua Dkt. Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa nafasi ya ubunge Paul Christian Makonda kuwa mbunge wa jimbo la Arusha na wagombea wengine wa Chama cha Mapinduzi katika maeneo tofauti tofauti wakiwemo madiwani na wabunge kwenye majimbo mengine ya mkoa wa Arusha.
Tunayaona ambayo yameshafanywa na hajaishia hapo. Kuna mikopo ya 10% inayotokana na mapato ya halmashauri ambayo mikopo ile ni bure. Kuna vijana ambao wako hapa naamini wamenufaika, si kweli? Na Daktari Samia Suluhu Hassan ametenga shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mikopo hiyo. Naamini mimi nitakuwa kipaumbele, nitakuja na nitahakikisha, sababu mimi mwenyewe ni kijana mwenzenu, sijazeeka bado. Najua vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kiukweli hii sio siasa nasema, ni ukweli. Nitahakikisha hilo nalisimamia. Arusha mpya inaenda kupatikana na imeshafanyaje? Imeshapatikana. Lakini pia niwaombe kwa haya ambayo yamefanywa, twende tukawe mabalozi ya kuwahimiza watu watoke kwenda kupiga kura. Ukishatiki yule abiria ukimbeba, muulize umetiki. Kama hajatiki muhamasishe, mpeleke naye akafanyeje? Akatiki. Ngoja niwaambie, unajua huwezi kusema sijapata mkopo, sijafanya nini, wakati hujafanyaje? Hujapiga kura. Ukipiga kura unakuwa na nguvu ya kusimama na kusema hiki na hiki serikali ya Chama cha Mapinduzi hakijafanyaje? Hakijafanya. Daktari Samia Suluhu amefanya mengi, sisi ni mashahidi. Arusha yetu pia sasa hivi imebadilika. Bodaboda, bajaji mnapata riziki. Uongo kweli? Wageni si wanakuja? Wageni ni wengi, mikutano ni mingi inayofanyika wapi? Katika mkoa wetu wa Arusha. Lakini kwa kusema hayo, mimi niwashukuru, sina mengi. Leo nilikuja kuwapa salamu na kuwaomba na kuwahimiza tuhakikishe tunatoka kwenda kupiga kura, tusiache mtu nyumbani. Mama atoke mapema akapige kura, arudi nyumbani, na wewe baba ufanyeje? Utoke uende ukapige kura. Niwashukuru kwa kunisikiliza, na mimi maombi yangu na mimi nimepokea ya kwenu, na waahidi naenda kuyafanyia kazi. Na pia kuna changamoto zimezungumzwa, lakini pia serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu. Ndio maana hata nyinyi mmekiri kuna ambayo wamefanyaje, yamefanyika. Kwa hiyo naamini hata haya yataenda kutatuliwa. Niwaahidi hayo, niwashukuru sana, niwaombe tuendelee kudumisha amani yetu, tuendelee kudumisha umoja tuliokuwa nao. Vijana ni nguvu kazi ya taifa, inategemewa. Tuendelee kuhubiri amani. Asanteni sana. Tarehe 29 tujitokeze kwenda kupiga kura, tujitokeze kupiga kura za Daktari Samia Suluhu Hassan, Paul Christian Makonda na madiwani. Asanteni sana.
Katika kikao hicho kilichowajumuisha mamia wa madereva wa pikipiki pamoja na bajaji, nao pia walipata nafasi ya kuzungumza na hapa wanasema.
Tunaiomba serikali yetu kwa kipindi hiki, sisi tunamsupport, tutampa mama kura. Tunaomba wathamini watu wa bajaji kwa sababu wanatoa misaada mingi sana. Sisi sekta ya bajaji inasaidia watu wengi kutoka ndani mtaani tunakokaa. Lakini dada, naomba niwakilishe makundi maalum. Tuna makundi maalum hapa, tunaomba watupe mazingira mazuri ya kufanya kazi na bajaji na bodaboda kwa ujumla. Tupewe tu utaratibu na bora wahakikishe mazingira mazuri ya kufanyia kazi ndani ya jiji hili. Tunaomba hii keki iliyoko Arusha tushirikiane. Asante mheshimiwa, tunaomba katuombee hilo.
Mwenyekiti wa Umoja wa Bodaboda kata ya Ngarenaro, na lengo lililotuleta hapa ni wito wa Chama cha Mapinduzi, na sisi kwa sababu ni watiifu na ni wasikivu na tunaunga mkono kazi za serikali, tumeitikia wito kwa wingi, tuko hapa tumejaza ukumbi. Lakini mheshimiwa, Sisi viongozi wa bodaboda tulichaguliwa sio tu kwa sababu tuwepo, tulichaguliwa ili tuwasaidie watu wetu. Na sisi tunawatii ninyi sio kwa sababu tuonekane tumekuja, tunawatii kwa sababu tunataka watu wetu pia wanufaike kupitia nyinyi. Sasa mimi siwezi kukulaumu dadangu. Kwanza nikupongeze, umepata nafasi. Wewe bado ni kijana na nina imani umoja wetu utakutumia na tutafaidi kupitia wewe. Siku ukiapishwa, ukikumbuka hiki kikao kwamba uliwaita maafisa usafirishaji wakaja ukumbi wa Polisi Mesi wakaujaza, wewe ukazungumza nao wakakusikiliza kwa upendo, na sisi tuhudumie kwa upendo. Hakikisha chama chetu cha Umoja wa Bodaboda tuna viongozi smart sana ngazi ya wilaya na tunawaamini. Shirikiana nao, tafuta watu waje wafanye biashara na sisi. Yaani sisi maafisa usafirishaji tuna hela. Tuna nini? Tuna hela. Ila ukitaka kuzipata hela zetu lazima ukubali masharti yetu sisi. Tafuta mtu anayetaka hela, mlete aje afanye biashara na chama chetu. Tuliwahi kufanya huko nyuma, yalitokea ya kutokea, hatutaki kufufua makaburi, lakini mimi niwashukuruni sana.
Martha amewahimiza vijana hao kujitokeza Oktoba 29 kwa wingi na kuwachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.